Naitwa ndugu Ali Adam Chihangu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Saranga kutoka wilaya ya Ubungo. Leo hii vijana kutoka jimbo la Kibamba tumeungana pamoja katika kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini kama tunavyofahamu mwaka huu Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 45, na katika miaka 45 hii sisi kama vijana tumeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutangaza Mlima Kilimanjaro kimataifa. Tumeamua kutangaza Mlima Kilimanjaro kimataifa. Kwa nini tumeamua Kilimanjaro? Tunajua kuna wimbi kubwa la klipu kwenye mitandao ambalo linaelezea kwamba Mlima Kilimanjaro uko nchi jirani. Sasa sisi kama vijana hili limetukera. Limetukera, na maana tukaamua leo tuiambie dunia kwamba Mountain Kilimanjaro sio mali ya mtu mwingine au nchi nyingine. Mlima Kilimanjaro ni mali yetu sisi wa Tanzania. Na sisi wa Tanzania tunajivunia Mlima Kilimanjaro. Isitokee tena mtu yeyote akasema Mlima Kilimanjaro upo kwenye nchi yake. Hata kama yeye akisimama nyumbani kwake anauona, bado sisi ndo tunaumiliki. Na ndio maana tumekuja na ujumbe tunasema Mountain Kilimanjaro is a property of Tanzania. Let them know it. Na sisi kama umoja wa vijana, hili tukio leo sio la kwanza. Tumeanza muda mrefu kuiunga Wizara ya Maliasili na Utalii mkono kwa kufanya ziara, kwa kutembelea. Kwanza tulianza na mbuga ya Saadani, tuliweza kufika pale, na sasa hivi kama unavyojua watu wengi wameweza kuhamasika kwenda mbuga ya Saadani. Lakini pia tukaenda hapa kwenye wilaya yetu jirani kwa nani hapa Kisarawe, panaitwa Kabwe Mzungwe. Tulienda kutembelea pale na kwenda kuona vivutio vya pale. Labda tu niwaambie Watanzania kwamba kwenda kufanya utalii wa ndani gharama sio kubwa kama vile wanavyodhania. Wakiweza kujiweka kwenye makundi ya watu hata watu 10, 15, 20 wanaweza kwenda kufanya utalii na kuweza kuona utalii wetu wa ndani. Kwa hiyo mimi ni wahase wa Tanzania wenzangu, twendeni tukafanye utalii wa ndani ili tuweze kuingizia kipato nchi yetu, kwa sababu nchi hii hakuna mwingine atakayeweza kuijenga zaidi yetu sisi wa Tanzania. Hatutoweza kuchukua shilingi 2000 zetu, 5000 zetu tukapeleka hazina kwamba tunachangia nchi, lakini kupitia vivutio hivi tunaweza kuchangia nchi yetu na nchi yetu iweze kufanya maendeleo makubwa. CCM oye! Viva vijana, viva! Viva. Mama Samia oye! Nashukuru sana, asante.
Felix John ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania, lakini niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mary Masanja, mbunge, naibu waziri wa Maliasili na Utalii. Tumefika hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM ambao wamedhihirisha hivi leo uzalendo wao kwa kuungana na wizara yetu ya Maliasili na Utalii katika kutangaza na kuhamasisha utalii wa nchi yetu. Kama mnavyofahamu kwamba Chama cha Mapinduzi CCM siku chache zijazo watakuwa wanaadhimisha miaka 45 tangu kuzaliwa kwa chama. Kwa hiyo vijana hawa wameshiriki matembezi haya ya mshikamano kuhamasisha utalii wa ndani, kuhamasisha Watanzania kuwa wazalendo ili kuweza kusaidiana na taasisi ya Bodi ya Utalii Tanzania katika kutangaza na kuhamasisha utalii wa ndani, lakini wa kikanda na kimataifa. Lakini pia vijana hawa wa Chama cha Mapinduzi wamefika hapa kudhihirisha uzalendo wao katika kuitekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi, haswa ibara ya 67 ambayo imetoa malengo mahususi kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kuweza kuvutia jumla ya watalii wasiopungua milioni 5 na kuliingizia taifa letu fedha za kigeni zisizopungua bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Lakini muhimu zaidi ni vyema tukafahamu kundi hili muhimu la vijana limeweza kutambua sekta hii nyeti katika uchumi wetu. Mchango wa utalii katika kujenga ajira za nchi yetu ni mkubwa sana usiomithilika. Kwa takwimu za haraka ni kwamba utalii unachangia ajira nyingi sana, hasa ajira za kujiajiri. Kwa hiyo kwa vijana hili ni eneo la kimkakati na tunawapongeza sana kwa kuweza kuliona na kuamua kutuunga mkono. Lakini pia juhudi hizi vijana wamedhihirisha wanaunga mkono sio tu juhudi za wizara, lakini juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan alizozianzisha kupitia mkakati wake wa Royal Tour. Kwa hiyo Huu ni mwendelezo wa kile ambacho tayari kimekwisha anzishwa. Tushirikiane kwa pamoja, tuhamasishe Watanzania wakaweze kutembea vivutio vyetu na taifa letu likaweze kujipatia fedha za kigeni zitakazosaidia katika maendeleo ya nchi yetu. Asanteni.